Watoto wako Bwana. Sahara babaya likili abashataya, acha mambo yote Bwana yatafute mwanzo wake, yatafute mwanzo yake, hata yale ambayo yalishindikana yatafute mwanzo wake. Kalabasikia lala mandiminasokalabo ah. Oh, sayara nabo. Roho Mtakatifu yuko anatuhudumia. Ndiyo Bwana, ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu, ndiyo Roho Mtakatifu. Makosa kanta rake mento sake lake sike laba rakosike liarabashata rikane balasiki. Tunaiamuru asubuhi ya mwaka huu, tunaiamuru asubuhi mwaka huu iende mahali pake. Saka lake shaka mandimela sokile lala makeli arabasela nanabo. Oh. Wale ambao tumekaa tunaweza tukasimama mbele za Bwana. Karababa shakararos. Naomba wale ambao tumekaa tusimame mbele za Bwana.
Utukufu na heshima
Inua tu mikono yako juu kwa Bwana, tumwabudu Mungu.
yote ni vyako wewe, Mtakatifu, Mtakatifu.
Yes, Lord.
Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka kutuokoa. Wastahili utukufu, utukufu yote wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako ukashuka Oh, mtakatifu Bwana wastahili, wastahili Yesu, wastahili Yesu, Give you glory, Lord. We glorify you, Lord. We glorify you, Lord. We glorify you, Lord. We praise you, Lord. Twakuhimidi Yehova. Twakuhimidi Jehova. Twakuhimidi Jehova we. Twakuhimidi Yahweh. Twakuhimidi Mfalme. Twakuhimidi Yehova. Twakuhimidi Yehova. Oh, hallelujah. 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 Ungana na malaika. Hallelujah. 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 Ungana na wazee 24. Hallelujah. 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 Sema tena. Hallelujah. Hallelujah. Come on with your voice. Hallelujah. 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 Oh, wastahili Yesu. Wastahili Yesu. Wastahili Yesu. Wastahili Yesu. Wastahili. Oh.
Yes, Lord, we praise you. Yes, Lord, we worship you. Reboseriabakoriseka koteriabakoserianda. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana akufunulie. Mekuwa maombi yangu siku ya leo, Bwana akupe ufunuo juu ya ujumbe ambao Mungu analeta mbele yetu siku ya leo. Natamani Roho Mtakatifu apate kukupa ile picha ya kimungu katika ujumbe ambao unasikia siku ya leo. Nenda mbele za Bwana. Ni Roho Mtakatifu peke yake ambaye anaweza kukufundisha. Ni Roho Mtakatifu peke yake anayeweza kukufunulia maandiko, hata kama wanadamu wakifundisha, hata kama watu wakisema, hata kama ukisoma Biblia bila Roho Mtakatifu hauwezi ukaelewa kama Mungu anavyotaka uelewe. Acha Roho Mtakatifu akufundisha siku ya leo. Gangana mbele za Bwana, onyesha uhitaji mbele za Bwana, onyesha uhitaji wa usaidizi wa Roho Mtakatifu. Roho mtoa uzima, Mungu unayetupenda, tusaidie leo kwa damu ya Yesu. Tunakuja mbele zako Baba wa mbinguni, tunatamani kusikia kutoka kwako. Tunajua ya kwamba umetupa Roho Mtakatifu tupate kuyajua ambaye umetukirimia. Utufunulie leo yale mambo mema ambayo umetukirimia. Roho mtoa uzima, Mungu aliye hai, wewe ndiye mwalimu wetu, tufundishe leo, lithibitishe neno kwa dalili za Roho na za nguvu, kwa ishara ambazo zinafuatana nalo. Baba utukuzwe, Mungu inuliwe. Baba utukuzwe, Mungu inuliwe. Asante kwa utakaso, utakaso wa fikra. Naomba upatanisha juu ya fikra zetu, naomba upatanisha kwa damu.
Ya Yesu, nafsi zetu Bwana zipatanishwe nawe, ukaseme nasi leo, ukatutoe katika maangamizi, ukatuwezesha kuishi maisha, kutembea katika ile njia ambayo umetuandalia, njia ambayo tutakanyaga kwa uwezo wako katika malango ya fedha na uchumi, katika malango ya fedha na uchumi. Tujaze roho ya hekima na ya ufunuo katika kukujua Bwana, macho yetu ya mioyo yapate kutiwa nuru, tujue tumaini la wito wako, tujue tumaini la wito wako, tujue tumaini la wito wako Baba. Tunakushukuru Baba, tunasema asante, ukanipa ujasiri wa kunena kama jinsi inipasavyo kunena. Sina ambacho ninaweza kusema ila ndani yangu Bwana mimi si kitu, ila wewe ndiye Mungu unayetenda yote kwa utukufu wa jina lako. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu mkuu, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Shangilia Mungu aliye hai, haleluya. Barikiwe sana mtu wa Mungu. Naomba uketi, naomba uketi. Nashukuru sana praise team, Mungu awabariki. Nawashukuru wote ambao mnatazama kwa njia ya mitandao, ambao mnatusikiliza kupitia redio mbalimbali. Karibuni tena, ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa. Tunapokuwa tumefunga, tunautafuta uso wa Bwana. Karibu, ongera sana mtu wa Mungu, endelea kufunga, endelea kujinyenyekesha mbele za Bwana kwa kufunga, endelea, maana iko thawabu, iko thawabu unapofunga, iko thawabu unapoomba. Kuna majibu ambayo Mungu anaenda kutenda, anafanya kwa sababu tumeomba. Maombi yanafanya mkono wa Mungu uingie kazini. Sio kwamba Bwana hataki kukusaidia, sio kwamba Bwana hawezi kukusaidia. Wakati mwingine yawezekana kumekosekana maombi yatakayompa uhalali wa kukusaidia. Haleluya. Nikukaribishe katika mwendelezo wa semina yenye kichwa kinachosema vita ya kiroho katika mafanikio ya kifedha na kiuchumi. Vita ya kiroho katika mafanikio ya kifedha na kiuchumi. Tunaongozwa na Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 20. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 anasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Anasema atukuzwe anayeweza kufanya mambo ya ajabu kuliko tunavyoweza kuomba au kuliko tunavyoweza kuwaza. Alafu anasema anafanya kwa kutumia nguvu iliyoko ndani yetu. Maana yake sisi ni washirika katika Mungu kutukuzwa, katika Bwana kuyafanya hayo mambo. Maana yake hayafanyi bila sisi, amependezwa kuyafanya ndani yetu. Ndio maana anatumia nguvu aliyoweka ndani yetu. Namna gani tunaweza tukatoa ushirika? Namna gani tunaweza tukashirikiana naye ili ayafanye hayo mambo ya ajabu, ili atukuzwe katika hayo mambo ya ajabu? Ndicho ambacho tunakitafuta. Namna gani huyu Mungu aliyeweka nguvu ndani yetu anaweza akayafanya hayo mambo ili atukuzwe anapoyafanya, maana anapoyafanya anatukuzwa katika hayo mambo. Na tunaangalia katika eneo la fedha na uchumi. Haleluya. Da, kumbuka ya kwamba kuna vita ili kufikia shauri la Bwana. Anasema yeye ashindaye, yeye ashindaye, maana yake kuna vita. Na jana tulijifunza mbinu za vita vya kiroho ambavyo adui anapigana nasi ili kutuzuia kufikia mafanikio endelevu. Ili kufikia mafanikio endelevu, adui anapambana nasi. Tukaona mbinu tunazoweza kuzitumia ili kufikia hayo mafanikio endelevu. Na tuliangalia mbinu kadhaa, napenda nikukumbushe chache. Haleluya. Au nikukumbushe kidogo mbinu ambazo tumeangalia. Mbinu ya kwanza tukasema Ni kumtafuta Bwana. Tulisoma Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 5. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 5. Akajitia ili amtafute Mungu katika siku za Zekaria aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Na muda alipomtafuta Bwana, Mungu alimfanikisha. Mafanikio yake yaliendelea kuwepo kwa sababu alimtafuta Bwana. Alipoacha kumtafuta Bwana hakufanikiwa, akawa na ukoma. Lakini muda aliyomtafuta Bwana alitenda mambo ya ajabu. Mfalme Uzia akiwa kijana, unaweza ukasoma hii sura ya 26 Mambo ya Nyakati wa Pili, mambo ambayo aliyafanya katika taifa la Israeli muda ambapo alimtafuta Bwana. Na wewe hayo mambo unaweza ukayatenda muda ambao unamtafuta Bwana. Kuna mambo makubwa yanafanyika pale unapoamua kumtafuta Bwana Mungu aliye hai. Haleluya. Mbinu nyingine tukasema ni kutafakari na kuenenda katika neno la Mungu, na pia tukasema ni kupokea ulinzi wa Mungu. Na mbinu nyingine tukasema Bwana awe mchungaji wako, ni kuruhusu Bwana awe mchungaji wako. Akiwa mchungaji wako, anasema wazi utapungukiwa na kitu. Na kuna mambo nilikukumbusha kwenye hii mistari kwamba Bwana awe ndiye mchungaji wako, ndiye mpaji wako. Zaburi ya 23 mstari wa kwanza tukasema Bwana awe ndiye ngome yako, ndiye kimbilio lako wakati wa taabu. Zaburi ya 9 mstari wa 9 tukasema ya kwamba ukimtafuta Bwana atakufanikisha. Mambo ya Nyakati wa Pili 26 mstari wa 5. Hapa unapambana ili kuwa na maendeleo au mafanikio endelevu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaendelea katika eneo hili la mafanikio ya kifedha na kiuchumi kiagano. Eneo lingine ambalo tunapaswa kupigana vita, andika, ni eneo au ni vita dhidi ya eneo la furaha ya mafanikio. Vita ya kiroho dhidi ya eneo la furaha ya mafanikio. Ni kweli kabisa, ni maombi yangu mbele za Bwana, Mungu akufunulie jambo hili. Eneo la furaha ya mafanikio ya kifedha na kiuchumi katika Kristo Yesu. Na swali ambalo natamani tujiulize, kwa nini Bwana anafurahia mafanikio yako katika fedha na uchumi? Kwa nini Bwana anafurahia mafanikio yako katika fedha na uchumi? Na kwa nini ni muhimu kushiriki hiyo furaha ya Bwana anayefurahia mafanikio yako? Mwanadamu anapotafuta mafanikio yoyote, anapojitaabisha kufanikiwa, anachokitegemea yale mafanikio yatamfurahisha. Ni msiba mkubwa kama jitihada zake za kufanikiwa katika jambo lolote zisipompa furaha. Mtu anapotafuta maisha ya mafanikio, anatarajia ya kwamba yatampa furaha, atakuwa na maisha ya furaha. Na kama hana uhakika wa kuwa na furaha katika hayo mafanikio, hawezi kuwa na nguvu ya kuyatafuta. Naelewa mtu wa Mungu?
Yaani kama hauna uhakika, mafanikio yoyote unayoyataabikia hayatakupa furaha, hautakuwa na ujasiri wa kuyataabikia. Kwa ndicho anachokitaka mwanadamu, yawe ya mwilini au ya rohoni. Na kwa sababu hiyo, hapo ndipo shetani anapopambana vita. Na anachokitafuta ni mambo mawili. Anapigana vita ili watoto wa Mungu, mmoja, wasitambue kuwa Bwana anafurahia mafanikio yao. Na jambo la pili, wasifurahie mafanikio wanaopewa na Bwana. Mambo mawili. Kwa leo tutaangalia mbinu za kiimani ili kumshinda shetani katika hila zake hizo mbili. Na tutaona kwa nini ni muhimu furaha katika mafanikio. Haleluya. Mbinu ya kwanza, ufahamu kuwa Bwana anafurahia mafanikio yako. Zaburi ya 35 mstari wa 27. Zaburi ya 35 mstari wa 27. Washangilie na kufurahi wapendezao na haki yangu, naam waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Waseme daima, atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko tuombavyo au tuwazavyo. Alafu anasema atukuzwe katika kanisa. Hapa katika Zaburi anasema naam, waseme daima atukuzwe Bwana apendezwaye na amani ya mtumishi wake. Sasa napenda Biblia ya Kiingereza. When you read Psalm chapter 35, verse 27, it reads, "Let them shout for joy and be glad who favor my righteous cause, and let them say continually, let the Lord be magnified, who has pleasure in the prosperity of his servant." Who has pleasure in the prosperity of his servant. Yaani ambaye anafurahia lile neno amani. Kwenye Kiingereza wamesema mafanikio au tajiri wa mtumishi wake. Kwa Zaburi ya 35:27 inaonyesha kwamba Bwana anafurahia mafanikio yetu na anataka tumtukuze daima. Haleluya. Kumbuka ya kwamba tulisema ya kwamba kazi ulio nayo sio kipato. Kipato chako ni Mungu aliye hai. Ni wajibu uliopewa na Bwana. Sasa kama ni wajibu uliopewa na Bwana, itakuwaje kama hatafurahi ikiwa hautafanikiwa kwenye wajibu aliokupa? Hakuna serikali ambayo haifurahi pale ambapo wafanyakazi wake wanafanikiwa katika maagizo na wajibu aliopewa. Hakuna bosi yoyote ambaye hafurahi pale ambapo mfanyakazi wake anafanikiwa katika kazi aliyopewa.
Na kama kazi unayofanya ni wajibu mbele za Bwana, ni utumishi wako mbele za Bwana, biashara yako ni utumishi wako mbele za Bwana, uwe na uhakika ya kwamba Bwana anafurahi ikifanikiwa. Maana yake isipofanikiwa hana furaha. Ukijua hili ni nguvu ya ajabu sana. Ni nguvu ya ajabu sana, itakutia moyo kwa namna ambavyo hujawahi kuona, kwamba ukifeli kwenye biashara Mungu afurahi. Na kwa kuwa ndani yako unataka Bwana afurahi, utahakikisha unamtafuta ili akufanikishe, atukuzwe kwenye kazi yako ya mikono. Ukijua jambo hili, kwa nini ni muhimu kuwa na ufunuo? Ni kwa sababu ukiwa na ufunuo unaweza ukamuita akupe neema na msaada katika eneo la kifedha na kiuchumi. Mara ya mwisho ni lini umemuita Bwana katika changamoto ya kifedha na kiuchumi? Hauwezi ukawa na nguvu ya maombi ya kumwomba Mungu akusaidie kwenye biashara yako ikiwa hauna uhakika kwamba atafurahia mafanikio yako, labda kama unafanya biashara isiyompendeza. Inakupa nguvu ya kutafuta uso wake kama ndio suluhisho la changamoto unazopitia. Ukiwa hauna uhakika, hata ukiomba ukisema Bwana nifanikishe biashara yangu, unamwambia lakini kama upendavyo wewe. Ukipenda nifanikishe, usipopenda nashukuru. Ni sawa kuomba akufanikishe apendavyo, lakini huwezi kumwambia Mungu kwamba niko tayari usiponifanikisha nashukuru, ukinifanikisha upendavyo. Maana yake hauna uhakika kwamba anapenda kukufanikisha. Sikiliza mpendwa, tunapoomba tunakubali mamlaka ya kimungu, tunakubali uhuru wa Bwana kutekeleza mapenzi yake. Pale alipotufunulia mapenzi yake, tunang'ang'ana yatendeke. Kwa hiyo utaona moyo wako unapoenda mbele za Bwana kwenye maombi kwa kazi zako za kiuchumi, ukijua ya kwamba Bwana anafurahia ukifanikiwa, utakuwa na maombi ya kung'ang'ana mpaka umetoka. Na ndio maana adui anapiga hapo vita, usijue hilo jambo. Najua nimeona watu wakipona wengi, nimeona miujiza ya uponyaji nilipotambua ya kwamba ni mapenzi ya Mungu kuponya. Kwa hiyo ninapomwombea mtu apone, siulizi ni mapenzi ya Mungu au sio mapenzi ya Mungu, wala simwambie atakavyo, kwa sababu najua anataka. Ikiwa tofauti ndio namuuliza kuna shida gani? Ndio tunauliza kuna shida gani? Mbona haijafanyika hiki kitu? Kwa sababu mapenzi yako, utaratibu, mtu akiumwa kwa jina la Yesu anatakiwa apone. Huo ndio utaratibu na ndio mapenzi ya Mungu. Sasa ikiwa tofauti ndio tunajiuliza kuna shida gani hapa? Kwa naenda namna hiyo na ninaona inalipa, matokeo yanakuwepo. Wengi hawapati matokeo kwa sababu wana mashaka kwamba ukipenda, kama ni mapenzi yako niponye. Mtu anayemwomba Mungu anasema kama ni mapenzi yake amponye, huyo mtu hana imani na hawezi kupona.
Akipona atapona kwa imani ya watu wengine. Hii ni kitu cha ajabu kidogo tu cha namna hiyo, lakini kinawafanya watu hawaponi. Sasa hata kwenye fedha na uchumi, nenda namna hiyo, ukipata ufunuo utaona matokeo ya ajabu sana. Haleluya! Jambo la pili, mbinu ya pili. Tumesema mbinu ya kwanza ni kupata huo ufunuo ambao unakupa ujasiri wa kwenda mbele za Bwana, kwamba ukipeleka agenda ya kazi za mikono ni agenda inayokubalika mbele za Mungu. Kwa hiyo shetani anataka kuondoa ujasiri kwa kukusahaulisha kwamba Mungu anapendezwa ufanikiwe kifedha na kiuchumi, kwamba ufikiri umaskini ndio utakatifu, wakati ni udhihirisho wa laana ya Torati. So nakumbuka katika Kumbukumbu la Torati 23 kuna baraka na laana. Baraka ni mafanikio, laana ni umaskini na kushindwa na magonjwa na kukataliwa na vitu kama hivyo. Ndio tafsiri ya kibibilia. Sasa inakuwaje wewe unang'ang'ania hiyo, unasema kama ni mapenzi yako? Unasema lakini mchungaji, ukisoma Biblia kuna Lazaro. Kama ilikuwa mapenzi ya Mungu Lazaro awe maskini, tajiri asingehukumiwa. Haleluya! Kwa nini Mungu amhukumu tajiri kwa kumfanya Lazaro maskini kama ndio yeye tajiri alimfanya Lazaro maskini? Kwa sababu Lazaro alikuwa maskini ya kumsaidia, maana yake ya kumtoa kwenye umaskini, wakati Mungu alipitisha neema kwa tajiri amsaidie Lazaro asiwe maskini. Sasa Lazaro akaishi maisha ya maskini. Baadaye walipokufa tajiri anaadhibiwa. Sasa tajiri akiadhibiwa, maana yake maisha aliyoishi Lazaro hayakuwa mapenzi ya Mungu. Umeelewa mtu wa Mungu? Wakati mwingine soma taratibu Biblia. Sasa mtu anachukua tu yale maisha anasema ndio mapenzi ya Mungu. Jambo la pili, naona sasa naruhusiwa kwenda kwenye pointi ya pili. Pointi ya pili au mbinu ya pili ya kiroho katika eneo la kufurahia mafanikio ni kumtumaini Bwana au kumtegemea Mungu. Shetani atapambana usimtegemee Mungu katika biashara yako na uchumi wako na kazi unayofanya. Anatamani umtegemee Yesu kwenda mbinguni. Ndio maana kuna watu wengi wanakuja kanisani, labda wamesikia Yesu anaponya, wanahitaji uponyaji. Wamesikia kuna miujiza, wanahitaji miujiza. Wakitoka katika milango ya kanisa kwamba watapataje kusuluhisha matatizo yao ya kifedha, wanaona hakuna msaada kwa Yesu, kwamba kilichopo ni akili peke yake. Kama akili yangu ikishindwa, basi sina msaada. Kwa hiyo anang'ang'ana bila kumtafuta Bwana, hamtegemei Yesu katika habari ya fedha na uchumi, anategemea akili yake mwenyewe. Kwa mbinu ya kupambana na adui ni kuhakikisha hakutoi katika kumtegemea Bwana, yani trust God. Naposema tumaini na maanisha trust. Sasa kwenye Kiingereza kuna maneno mengi, kuna hope na trust. Sasa wengi wanachanganya trust and faith. Hope, trust and faith. Trust and hope vinaenda pamoja zaidi. Kwa hiyo hapa ninaposema trust, maana yake tegemea au tumaini. Katika mstari ambao tumesoma Zaburi ya, ngoja nisome Mithali 3 mstari wa 5. Mithali 3 mstari wa 5 anasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Kutumaini ni kuwa na hakika la tegemeo. Palipo na tumaini ndipo palipo na tegemeo. Imani ni sasa, tumaini ni baadaye. Na Biblia inaonyesha wazi kwamba tumaini ndilo linabeba imani. Napenda tafsiri ya mtumishi wa Mungu Dr. Creflo Dollar. Aliandika kwa Kiingereza, when we trust God, we rely and depend on him to work out the situation. Ameandika kitabu kinaitwa Holy Spirit Your Financial Advisor, Roho Mtakatifu mshauri wako kifedha. Sasa akasema ya kwamba when we trust God, we rely and depend on him to work out the situation, kwamba tunapomtumaini Mungu maana yake tunamshikilia na kumtegemea kwamba atatatua tatizo. Usipoweka tegemeo kwa Bwana au tumaini kwa Bwana, utatumaini akili zako, utategemea akili zako. Na tumesoma Mithali 3:5 kwamba mtumaini Bwana, usitegemee akili. Tumia akili, usitegemee akili. Hallelujah. Nitafanya kosa la kiufundi kama nikitegemea akili kukufundisha, kwamba nikufundishe kwa sababu nimesoma Makumira miaka 5, kwa sababu ni mchungaji, kwa sababu nimekuwa mchungaji miaka mingi, naweza nikafundisha vizuri kisomi, lakini usibadilike. Nikitaka mabadiliko, nikitaka matokeo, lazima nimtegemee Bwana, nitumie akili. Sasa usipomtumaini Bwana utategemea akili, na ukitegemea akili huwezi kujua kama Mungu anafurahia mafanikio yako. Huwezi kuwa na furaha, zitakuangusha tu. Zaburi ya 36 mstari wa 8. Zaburi ya 36 mstari wa 8 anasema ya kwamba watashibishwa kwa unono wa nyumba yako, nawe utawanywesha mto wa furaha zako. Utawanywesha mto wa furaha zako. Anasema, angalia hili neno, nataka tuangalie sehemu ya kwanza kwamba watashibishwa kwa unono wa nyumba yako. Kwenye Biblia ya Kiingereza anasema they, in bracket, those who trust in God are abundantly satisfied with the fullness of your house, and you give them drink from your river of your pleasures. Sasa lile neno those who trust in God wameliwekea mabano, ndio maana halipo kwenye Kiswahili, labda kwenye baadhi ya tafsiri za lugha ya Kiswahili. Sasa ina maana yake hiyo namna ya mabano, sitaki kwenda kwenye labda Biblia ilivyoandikwa, ila elewa ya kwamba sawasawa na hii tafsiri ya Kiingereza kwamba wale wanaomtumaini Bwana watashibishwa na mafanikio yaliyoko nyumbani kwa Bwana. Katika nyumba ya Bwana kuna utajiri, Kuna mafanikio, kuna kuwezeshwa kifedha na kiuchumi. Utashangaa sana giza linawafunika watu kiasi kwamba inakuwa ngumu kuelewa hicho kitu, kwamba nyumbani kwa Bwana kuna mafanikio ya kifedha na kiuchumi. Okay. Wale ambao hawajapata neema ambayo sisi tunayo katika Kristo Yesu, kwa namna tu ya kibinadamu wanaelewa ya kwamba mafanikio yanahitaji msaada wa rohoni, na kwa asili yetu wa Afrika tunajua ya kwamba maisha hayakamiliki bila msaada wa rohoni. Kwa hiyo wao watatafuta waganga, wataenda kutoa sadaka, watabebeshwa mizigo migumu, watafanya ibada gumu sana ili wafanikiwe. Lakini itashangaza kama wale watu wa Mungu ambao wanamwamini Yesu aliyeshinda mauti watakosa ufahamu kwamba nyumbani kwa Bwana kuna kufanikishwa katika biashara. Na wasiofahamu hili wakitoka nje ya milango ya kanisa wanapambana na hali yao, badala kumwalika Yesu apambane kwa ajili yao, badala ya kumtafuta Yesu awasaidie. Anao malaika wanaweza waka-advertise biashara yako ikakubalika. Wako malaika watawakamata watu kulia na kushoto, watakuja kununua vitu kwenye duka lako. Sasa lazima uwe na haya maarifa, ujue namna ya kupambana ili kuwasababisha waingie kazini. Wao nafikiri ni kina nani waliowagusa wale mamajusi wakampelekea Yesu mane mane? Si malaika, wakawasaidia, wakawaelekeza. Sasa wale wa dunia wenyewe wanatafuta nguvu za giza, yaani majini ya kukuvuta ili uingie kwenye duka lake, kwamba hata kama imefika saa ya ibada yuko committed, ataenda kuabudu Mungu wake, alafu wewe Mkristo utasimama hapo, anajua uondoki kabisa. Mungu wake amekukamata. Kwa sababu kama wewe umekuja unataka huduma dukani, anakuona kabisa anafuga, anasema saa ya ibada anaenda kusali, ana uhakika ya kwamba akirudi atakukuta. Ni nani anayekuweka? Umsubiri. Yatosha kwa jina la Yesu. Na wewe Yesu wako ni zaidi, ni zaidi. Watasubiri tu, watake wasitake. Tabia ni saa ya maombi. Sasa mtu mwenye ujasiri, mwenye huo ujasiri ni yule ambaye anamjua Mungu anayemwabudu, kwamba nyumbani mwake ndipo palipo na mafanikio. Hatayumbishwa wala kuogopa katika hilo. Asiye na imani atasema sasa nikiwaacha hawa itakuwaje? Hajui kama Mungu anaweza akaleta wengine. Ndio maana hawezi kwenda kusali kwa sababu huo muda biashara inachanganyia. Bwana atusaidie sana. Biblia iko wazi kwamba waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua zake. Bwana anatukirimia mafanikio ya kifedha na uchumi kwa kuwa sisi tu watoto wake. Inabidi tumtumaini, tumtegemee ili kupokea hayo mafanikio. Hata mtoto anayetoroka nyumbani hawezi kufurahia utajiri wa nyumbani. Kwa wewe umeokoka, ni mtoto wa Mungu, umepewa kufanikishwa kiuchumi, Lakini kama unatoroka nyumbani kwa Bwana, huwezi kupata utajiri wa nyumbani kwa Bwana, na inakuwa fedhea kwa Mungu anapoona mtoto wake anaenda kwa miungu isiyo kitu kutafuta msaada aliyouacha nyumbani kwa Bwana. Ni sawasawa na mtoto aliyeacha chakula nyumbani anaenda kuomba kwa jirani. Pata picha mzazi unavyojisikia. Mama, naomba nisaidieni angalau nile kidogo, nina njaa, nina njaa. Ujala? Yeye sijala, nina njaa. Ameacha chakula nyumbani. Unajisikiaje mzazi ukipata hiyo story? Inakuletea shida. Ndivyo inavyomletea shida Mungu. Inamletea shida kabisa, kwamba mtoto wake anaacha nguvu nyumbani kwa Bwana, anaenda kutafuta nguvu zingine. Zaburi ya 25 mstari wa 2. Ee Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Anasema nimekutumaini wewe nisiaibike. Kumbe usipomtumaini Bwana kuna aibu. Alafu adui watafurahi kwa kukushinda. Ni nani ambaye anafurahi mtoto wake akishindwa na adui zake? Kama huwezi kufurahi mtoto wako akishindwa na adui, basi elewa kwamba Mungu Baba yako wa mbinguni hawezi akafurahi adui zako wakikushinda. Alafu anasema hapa, nimekutumaini wewe nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Kwa hiyo kuto kumtumaini Bwana, kumtegemea, kuna kuondolea ushindi katika hilo lango la fedha na kiuchumi. Okay. Naposema ushindi, maana yake ni kupata fedha ya kimungu. Unaweza ukapata fedha nyingi ukawa umeshindwa kwa sababu umepata kwa namna ambayo sio ya kimungu, kwa namna ambavyo Yesu hatukuzwi. Swala sio kupata fedha, swala Yesu anatukuzwa katika hizo fedha, toka upatikanaji wake na matumizi yake. Hilo halipo, hicho ni kitu kingine utajifunza huko duniani. Zaburi ya 125 mstari wa kwanza, wamtumainiao Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Ukimtumaini Bwana katika misukosuko, Biblia inasema utatikisika, utadumu milele. Kwa hiyo ukimtumaini Bwana katika fedha na uchumi, utadumu milele. Shetani hawezi kukuondoa katika pendo la Bwana. Anachotafuta ni kukuondolea tumaini. Hatujawahi kumtarajia Bwana alafu tusimuone kabisa. Yani tunamtarajia, tunaamini anakwenda anatenda, alafu asifanye. Sijawahi kuona. Sasa unapaswa kuweka tumaini kwa Mungu kwa namna mbili. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani ni uhakika wa tumaini. Tumaini sio imani na imani sio tumaini, ila tumaini linabeba imani. Sasa unaweza ukawa unaamini kwamba Mungu anaweza kufanya, atukuzwe yeye awezaye, kwa maana unaamini Mungu kwa namna alivyo, lakini hauamini ya kwamba anataka kukusaidia. Kwamba atakusaidia hauna uhakika, hauna tumaini kwamba anakusaidia. Kwa hiyo hauna imani kwamba anakusaidia, ila una imani kwamba anaweza yote.
Mungu atusaidie sana. Ngoja nikupe mfano. Mathayo 8 mstari wa kwanza na watatu. Haya alimkuta Bwana wetu Yesu Kristo. Mathayo 8 mstari wa kwanza na watatu. Naye aliposhuka mlimani, makutano mengi walimfuata. Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyoosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika. Huyu mtu alikuwa mmojawapo wa watu waliomfuata Yesu. Ni mmoja wa watu waliomfuata Yesu. Na huyu mtu alikuwa na uhakika kwamba Yesu anaweza kumtakasa. Hana mashaka na uwezo wa Yesu kumtakasa, ila ana mashaka na hiari ya Yesu kumtakasa. Umeelewa mpendwa? Alikuwa na imani kwamba Yesu anaweza kumponya, ila hakuwa na imani kwamba Yesu anataka kumponya. Ndio maana akasema ukitaka waweza. Alafu Yesu akasema nataka, takasika. Sasa uhitaji tena kuwa na maombi kama huyu mtu kwamba Bwana ukitaka unaweza kusaidia biashara yangu. Kwanza ni kukosa adabu mbele za Mungu. Mungu sio mwanadamu, utamwambiaje ukitaka waweza kunisaidia? Yaani kwamba yeye amue kwamba akitaka atafanya, akitaka. Ni kama mtu akisema Bwana akitaka ataniokoa, asipotaka siwezi kuokoka. Utaenda jehanamu, unapotea milele kijinga. Alishataka kukuokoa, ndio maana alimtoa Yesu. Sasa unasemaje tena ukitaka? Usiende jehanamu kijinga. Mbinu ya tatu, namalizia hapa tuombe, na hapa ndipo ninatamani utulie. Macho yako ya ndani yatiwe moyo. Mfurahie Bwana. Mfurahie Bwana. Delight in the Lord. Tumejifunza mbinu ya kuwa na ufunuo ya kuwa Bwana anafurahia mafanikio yako. Hii ni mbinu nyingine kwamba ushiriki hiyo furaha ya Bwana. Zaburi ya 36 mstari wa 8 tulisoma, watashibishwa kwa unono wa nyumba yako. Sehemu ya pili, nawe utawanywesha mto wa furaha zako. Nawe utawanywesha mto wa furaha zako. Napenda sana huu mstari. Wale wanaomtumaini Mungu watashiba unono wa nyumba ya Mungu, uzuri wa nyumba ya Mungu. Lakini anasema kuna kinywaji watanyweshwa na mto wa furaha za Bwana. Watanyweshwa mto wa furaha za Bwana. Kwa nini wanyweshwe? Kwa sababu ni muhimu. Bwana anatazamia kwamba na wewe utafurahi kama ambavyo anafurahia mafanikio yako, na wewe uwe na hiyo furaha yake ndani yako. Anasema kuna mto wa furaha. Ni wangapi wamewahi kuona mto wa furaha kwenye lango la fedha na uchumi? Lini mara ya mwisho umeona mto wa furaha kwenye lango la fedha na uchumi? Hujawahi kuona? Hicho ni kitu ambacho baba yako anataka kukupa, na sasa Bwana anakufunulia ili ukitafute usipumzike mpaka kimetokea. Tafuta huo mto, ni mto wa namna gani? Sikiliza. Kwenye Kiingereza anasema those who trust in the Lord, in God, are abundantly satisfied with the fullness of your house, and you give them drink from your river of your pleasures. Kwamba anawapa kunywa katika mto wa furaha. Wamtumainio Bwana watapewa utajiri wa nyumba ya Bwana, Lakini pia watapewa furaha ya Bwana. Kumbuka, anatufanikisha kwa kuwa sisi tu watoto wake. Furaha ya Bwana ni furaha ya rohoni, haitokani na mazingira, inatokana na ufunuo wa uwepo wa Mungu katika maisha yako. Vita iko wapi hapa? Bwana, adui shetani anapigana vita. Usimfurahie Bwana kwa kuwa anajua ya kuwa kwa kufanya hivyo atakuondolea fikra za uwepo wa Mungu katika kazi za mikono yako. Akikuondolea fikra za kwamba Bwana yu pamoja nawe katika biashara na kazi za kiuchumi unazofanya, amekuondolea ujasiri wa kumtumainia Bwana. Unaanza kuelewa taratibu. Tupigane kimkakati. Haleluya. Ujue adui anatafuta nini na jinsi gani utamshinda. Zaburi ya 37 mstari wa 3 na wa 4. Zaburi ya 37 mstari wa 3 na wa 4. Anasema hivi: umtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Anasema mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu. Ukimtumaini Bwana, anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Kwa hiyo yale maono ulionayo atakupa haja ya moyo wako utakapojifurahisha kwa Bwana. Okay. Unataka haja ya moyo wako ni pale utakapojifurahisha kwa Bwana. Anasema nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa. Soma mwenyewe, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa. Anasema kama ukisikia na kutii, ndipo anazungumza baraka hapa. Anasema ukijifurahisha kwa Bwana atakupa haja ya moyo wako. Unataka haja ya moyo wako kwenye maono ya 2023, jifunze kujifurahisha kwa Bwana. Anasema delight yourself in the Lord and he shall give you the desires of your heart. Kwa lugha ya Kiingereza. Kumbukumbu la Torati 16 mstari wa 15. Kumbukumbu la Torati 16:15. Siku saba mfanyie sikukuu Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua Bwana, kwa kuwa Bwana Mungu wako atakubarikia katika maongeo yote na katika kazi zote za mikono yako, nawe uwe katika kufurahi kabisa. Anasema atakubarikia uwe katika kufurahi kabisa. Kwa nini Mungu anataka akubariki kifedha na kiuchumi? Kwa sababu anataka ufurahi kabisa. Adui anapigana na nini? Usifurahi kabisa. Maana amesema atakubariki nawe ufurahi kabisa, uwe katika kufurahi kabisa. Adui anahakikisha haufurahi. Sasa usipofurahi hautamshukuru Mungu. Ni wachache waliokomaa kiimani wanaomshukuru Mungu kwa mambo ambayo hayajawafurahisha, lakini wanajua ni mapenzi ya Mungu, kwamba wamekataa mapenzi yao, wamekubali mapenzi ya Mungu, wanamshukuru Mungu kwa moyo kabisa, hata kama wao wangelipendelea vinginevyo. Lakini kama amekupa furaha, ni rahisi sana kumshukuru, ni rahisi sana kumtukuza, ni rahisi sana kumuinua. Lakini usipofurahia mafanikio yako, wewe fikiria Mungu amekupa nguvu, umefanikiwa, alafu anaona unanungunika, lile lengo la kukufanikisha halitakuwa limefanikiwa. Kwa ndio maana hapo kuna vita, kuna vita ya kiroho.
Kumfurahia Bwana ni agizo. Tumaini linavuta furaha. Wafilipi 4:4-5. Wafilipi 4:4-5. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Anasema furahini katika Bwana, na tena anasema furahini. Alafu anasema mwishoni Bwana yu karibu. Kuna uhusiano wa sababu ya kufurahi na Bwana yu karibu. Maana yake Bwana anakuja. Furahi, Bwana anakufanikisha. Furahi, Bwana anakusaidia. Yu karibu. Sasa pale alikuwa anazungumzia habari ya ujio wa Yesu mara ya pili, kuja kulichukua kanisa, lakini uko ujio wa kukutembelea kwenye biashara yako na kazi zako za mikono. Sasa furahi, Bwana yu karibu. Unapofurahi unamfanya awe karibu kukutembelea. Lakini kama umfurahi Bwana, unamweka mbali, unafanya safari yake iwe ndefu ya kukufikia. Okay. Nini maana ya kumfurahia Bwana? Unajuaje unamfurahia Bwana? Unafikiri tu ni kuimba kwa kushangilia mapambio na kucheza kanisani? Unaweza ukaimba ukacheza, lakini kimsingi haumfurahii Bwana. Unachotaka watu wakuone wewe ni mtu wa Mungu. Kabisa. Wewe hujaona watu wanaimba, wana staili, wanacheza. Ukiwauliza kwa nini mnacheza mnavyocheza ina maana gani? Wanatafuta publicity. Sio Bwana atukuzwe. Wengine wako wanatafuta Bwana atukuzwe, wenye agenda ya ufalme ndani, lakini kuna wengine hawana agenda ya ufalme, wana vitu vingine wanatafuta. Sikiliza Zaburi ya 119:47. Zaburi ya 119:47. Nami nitajifurahisha sana kwa maagizo yako ambayo nimeyapenda. Nami nitajifurahisha sana na maagizo yako ambayo nimeyapenda. Kumfurahia Bwana ni kufurahia maagizo yake. Kama hufurahii maagizo yake, haumfurahii Bwana. Hauwezi ukasema unamfurahia Bwana alafu haufurahii sheria zake. Kwa hiyo ukitaka kujua kama unashiriki furaha ya Bwana au la, angalia kama inakufurahisha kumtii Mungu. Kama inakufurahisha kunyimwa tenda kwa sababu umeokoka. Yaani wakikunyima tenda kwa sababu umeokoka, unafurahi au unahuzunika? Ukihuzunika, shetani analeta wazo lingine. Sasa kwa nini usimwache Bwana? Kwa nini upate shida? Si uchukue dili, kubaliana nao. Akiona umefurahi, hawezi kukutoa hapo. Sasa kama umefurahi atakutoaje hapo? Umeelewa mpendwa? Sasa ukihuzunika, angalia kinachokuhuzunisha ni nini. Unahuzunika kwa sababu Bwana hawezi kukusaidia, au unahuzunika kwamba ile tenda imekuwa muhimu kuliko Yesu? Kama Bwana yuko pamoja nao, umefahamu kwamba anafurahia kufanikiwa kwako, unajua nitafanikiwa tu, ataleta tenda nyingine. Haleluya! Na wakati mwingine lazima akuletee ambayo ina shida, wakunyime, aone kama utakataa. Ukishakataa ndio akupe sasa ya kwako genuine, maana umeshinda jaribu. Haleluya! Kwa hiyo kama waliwahi kukunyima tenda kwa sababu umeokoka, una tenda kubwa zaidi ya waliokunyima kabisa. Mtumaini Bwana yu karibu. Huwezi ukaacha alafu usizidishiwe. Anasema mtu akiacha kwa ajili ya ufalme wa Mungu atazidishiwa mara 100. Kwa kama umeacha kwa ajili ya Bwana lazima azidishe.
Na ana uwezo wa kuzidisha, hana mipaka ya kumzuia kuzidisha. Sasa tunafahamu katika Nehemia 8:10 anasema, kisha akawaambia, nendeni zenu mle kilicho kinona na kunywa kilicho kitamu, tena mpelekeeni sehemu yeye asiyekuwa na kitu, maana siku hii ni takatifu kwa Bwana wetu, wala msihuzunike, kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Kwa nini kumfurahia Bwana? Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Yeye awezaye kutenda mambo makubwa na ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo, kwa nguvu itendayo kazi ndani yetu. Furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Kama unaelewa, mshangilie Mungu aliye hai. Kwa nini adui anapambana usimfurahie Bwana? Kwa sababu anakuondolea nguvu ya mafanikio kiroho. Kwa kuwa furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Furaha ya Bwana sio ya kwako. Ukipata hasara kwa sababu ya Bwana, akili inaweza isifurahi, lakini moyo wako, roho yako inapaswa kufurahi. Na anasema nimalize kwa huu mstari kutoka katika Waebrania 12:1 hadi 2, tuingie kwenye maombi. Waebrania 12:1 hadi 2. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile tuzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa ujasiri katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Anasema tumtazame Yesu kwa sababu ya furaha ya kulipata kanisa, kwa sababu ya furaha ya kuzaliwa watoto wa Mungu iliyowekwa mbele yake, alizarau msalaba, alistahimili aibu, alizarau aibu, alistahimili msalaba. Kilichomfanya astahimili msalaba ni furaha iliyowekwa mbele yake. Maana yake kwa lugha rahisi tungesema alipoiona furaha iliyoko mbele yake alistahimili msalaba. Furaha inaweza ikaonekana, akiiona ahadi ya Bwana akusita katika kuamini. Ahadi ya Bwana inaonekana mpaka umeiona kwa macho ya roho, ndipo itakuwa dhahiri katika maisha yako. Hata uchungu unaonekana, anasema upendo hauoni uchungu. Kwa hiyo ukisikia uchungu ni kwa sababu umeutazama. Sasa Yesu aliona furaha iliyoko mbele yake. Na hata katika akili ya kawaida mtu akiona namna ambavyo atafurahi, namna ambavyo atafanikiwa, atajibidiisha kwa sababu ameona namna ambavyo kuna matokeo. Kwa hiyo atang'ang'ana kwa bidii zote kwa sababu anajua mbele kuna matokeo. Kitu gani kinampa kustahimili? Ni kwa sababu ya hiyo furaha iliyoko mbele yake. Anajua hayo mafanikio yana furaha fulani inaleta. Kwa hiyo yuko tayari kufanya kazi usiku na mchana ili mradi afikie lengo analoona litamfurahisha. Sasa na Yesu alipoona furaha iliyoko mbele yake, mimi na wewe kuwa watoto wa Mungu, alistahimili msalaba. Na wewe ukimfurahia Bwana utastahimili mapito ya kifedha na kiuchumi, na kufundisha kuwa na misuli ya kustahimili mapito ya kifedha na kiuchumi kwa imani, ili usije ukamwacha Yesu kwa sababu ya fedha. Haleluya. So powerful, inabadilisha maisha yako jumla. Yaani kuna namna fulani ukielewa huu ujumbe, pesa zitakaa mahali zinapotakiwa kukaa na hazitachukua heshima ya Mungu kwenye maisha yako. Alafu utamtumikia Mungu kwa ushuhuda. Utamwaibisha Yesu kwa sababu ya fedha, kwa sababu kuna namna fulani zitakaa kwenye moyo wako zinapotakiwa kukaa, hazitachukua nafasi ya Yesu. Sasa wengi wameshindwa huduma Kwa sababu wamemwondoa Yesu wakaweka fedha. Sasa haya maarifa ni ya kukusaidia usifanye hilo kosa, alafu uone kama Mungu atatekeleza ahadi alizotuahidi. Zoezi la kufanya ili kujikumbusha: kiri kufuatana na ahadi za Mungu. Kiri kuwa mimi ni mtoto wa Mungu, Bwana anafurahia mafanikio yangu. Tumesoma Zaburi ya 35:27. Kiri ya kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na unamtumaini Bwana na kumshukuru kwa kuwa amekufanikisha hata kabla hujayaona hayo mafanikio. Zaburi ya 36 mstari wa 8, kwamba unakiri na kumtukuza Yesu amekufanikisha hata kabla mafanikio hujayaona. Alafu kwa kuwa wewe ni mtoto wa Mungu, Bwana Mungu atakupa hazina alizo nazo, kama ambavyo mzazi anapaswa kutoa hazina zake kwa ajili ya watoto. Asipotaka akifa watarithi, labda aandike na usia, yani anaamua labda awanyime mpaka kwenye usia. Lakini mzazi wa namna hiyo, hey, hajui kwamba sio wote wenye watoto, maana yake kuna shida mahali. Lakini mzazi anapenda mtoto wake apate hazina alizo nazo, asipate shida, kwa sababu anaye baba, anaye mama. Haleluya! Na watu wakimtazama mtoto wake wajue kwamba baba yake yupo, sio yatima. Na Yesu anataka watu wakikutazama wajue baba yako wa mbinguni yupo. Na unapomtambulisha unasema ni baba aliye Mungu wa vitu vyote, ni Mungu muumba mbingu na nchi. Sasa kama baba yako ni Mungu muumba mbingu na nchi, Bwana anatamani ionekane hivyo katika fedha na uchumi, ili kanisa litangaze Injili kama linavyotakiwa kutangaza, lisiumbishwe huku na huku. Na ndio maana ni muhimu hata kanisa liwe na uchumi na fedha, ili sauti yake isikike kila mahali. Haleluya! Lakini kama una hivyo vitu, sauti yako inakuwa ngumu sana kusikika. Kwanza itafikaje? Si unaona hapa sauti inafika kwa watu mamilioni, ni kwa sababu fedha imetumika. Tusingetoa fedha ingesikika hapa hapa tu, ikaishia hapa hapa, wala hata kurekodi tusingerekodi. Sasa kwa namna hiyo Mungu anataka tuwe na fedha ili tuhakikishe tuna support ya mambo yanaendelea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya neno lako la uzima. Asante Bwana kwa ufunuo ambao umetupa. Sikia maombi yetu ambayo tunakuletea jioni ya leo. Sikia maombi yetu Mungu aliye hai. Baba, usituache tunapoomba, tujaze furaha yako, tujaze ufunuo ya kwamba unapendezwa nasi tunapofanikiwa. Oh, tunayo mipango na maono. Baba, sikia maombi, pokea shukrani zetu jioni ya leo, ni katika jina la Yesu Kristo. Baba, tumeomba tukiamini, amen. Barikiwe sana. Karibu kesho tutaendelea na somo letu. Kuna vitu vingi mno vya kujifunza. Tutaenda kuomba, tutaenda kuomba. Bwana atusaidie, atupe ufunuo, tujue ya kwamba, tuone kwamba anafurahia mafanikio yetu, lakini pia tuweze kumfurahia Bwana. Atakase, abadilishe, apondeponde mioyo yetu, mawazo yetu, tupate kufurahia sheria zake katika fedha na uchumi. Na kabla ya hapo tutamshukuru Mungu kwa sadaka, kwa ufunuo ambao ametupa. Karibu mtu wa Mungu na sadaka yako ya shukurani, mahali popote unapotutazama, mahali popote unapotusikiliza. Wakati praise team wanaimba, tutamshukuru Mungu kwa sadaka zetu.
Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya Yesu, unaweza, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Unaweza,
Unaweza kufanya,
unaweza, unaweza
kutenda
mambo makubwa zaidi niombavyo.
zaidi
Unaweza, unaweza kufanya, unaweza kutenda, unaweza kutenda mambo makubwa
makubwa zaidi
zaidi niombavyo. Unaweza Jehova, unaweza Yesu, unaweza kutenda mambo
zaidi ya
zaidi ya niombavyo, zaidi ya nionavyo, mambo makubwa unaweza Yesu, zaidi ya nionavyo, zaidi ya niwazavyo, mambo makubwa unaweza Yesu, unaweza, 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 unaweza kutenda mambo makubwa
Yes. Yes. Kufanya, zaidi ya
nio. Unaweza, unaweza, Jehova, unaweza hata leo, unaweza kutenda mambo makubwa, mambo makubwa zaidi ya niomba. Unaweza, unaweza, unaweza Jehova, unaweza Bwana, mambo makubwa, mambo zaidi ya Imba tena, unaweza. Kama unaweza kuinua mikono yako juu, hebu mwinulie Bwana mikono, ukimwadhimisha, ukimwambia Bwana unaweza kufanya mambo makubwa Jehova, zaidi ya tuombavyo. Unaweza, unaweza maishani mwangu, unaweza oh, kwenye biashara yangu Bwana, kwenye uchumi wangu oh, zaidi ya Unaweza kutenda
mambo makubwa
zaidi ya niombavyo.
Ni shauku yangu kuona Bwana anatujaza furaha yake na kila huzuni isiyo ya kimungu inaondoka kwenye maisha yetu. Nawezekana umepita kwenye mapito ya kifedha na uchumi mpaka imefika mahali umehuzunika, umeona kama vile Mungu amekuacha. Au unapowaza amekuacha, maana yake ajali wewe kufanikiwa. Yawezekana labda ulimkosea. Iko rehema, ziko fadhili za Bwana. Ukiomba toba anaweza kukurejesha. Hauna sababu ya kujihukumu ikiwa umeomba Bwana akusamehe. Oh, acha Bwana leo akujaze furaha yake. Acha leo arejeshe furaha yake, ikutie nguvu kuvuka katika eneo ambalo unataabika, katika eneo ambalo unaona giza. Natamani uombe kwa kumaanisha, natamani ung'ang'ane, Roho Mtakatifu akusaidia. Acha akusaidie kuomba siku ya leo. Nyosha mikono yako tuombe. Sema, Baba wa mbinguni, asante kwa ufunuo ambao umenipa ya kwamba unafurahia nikifanikiwa kifedha na kiuchumi. Najua ya kwamba sitafanikiwa ninavyotaka, bali Bwana unavyotaka. Nakubali leo mapenzi yako yaliyo mema ya kunifanikisha. Naomba rehema, naomba msamaha nilipohangaika kwa kutegemea akili zangu mwenyewe, hata nikaumizwa, hata nikahuzunika. Naomba unirehemu. Damu ya Yesu, damu ya unyunyizo ikatakase dhamiri yangu, ikatakase fahamu zangu, nisisahau ya kwamba Bwana unafurahia nikifanikiwa, haupendezwi nikishindwa katika kazi za mikono yangu. Nimekutumainia wewe, nisiaibike, sitaaibika, nitakaa milele kama mlima Sayuni, maana ndivyo walivyo wanaokutumaini Bwana. Nisaidie leo, nifunulie leo, nijue utajiri uliopo katika nyumba yako, katika madhabahu yako, katika uwepo wako. Nifunulie huo utajiri, hayo mafanikio yaliyoko nyumbani mwako, ili nisiondoke nyumbani mwako na kutafuta furaha. Furaha yako niwe nayo siku zote. Naomba leo unijaze furaha yako, unijaze furaha yako katika lango la fedha na uchumi, na jambo lolote linalonizuia kukufurahia ninaliharibu. Kila fikra inayozuia kupendezwa na sheria zako katika fedha na uchumi, ninaziharibu hizo fikra, ninaziharibu hizo fikra. Anza kuharibu, anza kuharibu mawazo ya kushindwa, mawazo ya kukatisha tamaa. Anza kuharibu hayo mawazo, hayo mawazo yaharibika, hayo mawazo yaharibika, hizo fikra ziharibika, fikra za giza, fikra za kushindwa, fikra zinazokunyima furaha. Haribu mtu wa Mungu, haribu mtu wa Mungu, usimwangalie jirani, haribu mtu wa Mungu. Natamani uwe biza kuharibu katika ulimwengu wa roho, kuharibu katika ulimwengu wa roho hizo nguvu za giza zinazotamani usifanikiwe. Hayo manuizi katika biashara yako tunayaharibu, tunanuiza damu ya Yesu, tunanuiza damu ya Yesu kwenye malango ya biashara, kwenye malango ya hiyo ofisi, kwenye malango ya hiyo nafasi ambayo Bwana amekupa.
Katika taifa tunanuiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya Yesu, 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 ipite damu ya Yesu kwenye kazi za mikono yako, kwenye kazi za mikono yako tunapeleka damu, tunapeleka damu, damu ya Yesu ikanene mema, ikabatilisha kila mambo mabaya, ikabatilisha kila nguvu za kushindwa, ikabatilisha kila mawazo ya kukatisha tamaa, kila mawazo yanayotufanya tujitazame badala ya kumtazama aliyetuokoa, badala ya kumtazama aliyetupa agizo la kufanya biashara, ya kufanya kazi, badala ya kumtazama aliyetupa agizo. Tunatubu Bwana, tulipoacha kutazama, tunafuta, tunaharibu, tunaharibu hayo mawazo, tunafuta, tunaharibu yaliyonenwa zetu kwamba zitafanikiwa, kwamba zitadumu. Tunafuta hayo maneno, hayatasimama wala hayatakuwa. Kwa damu ya Yesu tumeyafuta katika ulimwengu wa roho. Adui hautayatumia, hautayatumia, hautayatumia kupigana nasi. Tumeyafuta kwa damu ya Yesu. Futa kwa damu ya Yesu, futa kwa damu ya Yesu. Mawazo, maneno ya kushinda yaliyonenwa katika ofisi yako kwamba hautakaa, kwamba utaondolewa, kwamba utafukuzwa kwa ajili ya hiyo shutuma. Oh, tunafuta hayo maneno, tunafuta hayo maneno, tunayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno yaliyoandikwa mahali ambapo unafanya biashara, waliposema bila uganga hautafanikiwa, unafanikiwa kwa jina la Yesu. Watajua ya kwamba liko jina lipitalo majina yote. Hiyo laana katika hiyo eneo tunaifuta kwa damu ya Yesu. Tunatangaza baraka ya Bwana, baraka ya Bwana, baraka ya Bwana, baraka ya Bwana, baraka ya Bwana. Upatanishwe na mafanikio ambayo Bwana alikukusudia tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Mafanikio katika huduma, mafanikio katika uchumi. Oh, upatanisha, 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 upatanisha kwa damu ya Yesu. Upatanisha huo uovu uliokutenga, hizo fikra zilizokutenga na mafanikio ya nyumba ya Bwana, hayo matendo yaliyokutenga tunayafuta kwa damu ya Yesu. Baba, kumbuka rehema, kumbuka fadhila, kumbuka rehema, kumbuka fadhila. Kila matendo, kila mawazo, kila maneno yaliyotutenga na mafanikio kutoka katika nyumba yako, kutoka katika madhabahu yako, tunaomba utusikie leo, tunaomba tupatanishe na hayo mafanikio kwa damu ya Yesu. Macho yetu ya ndani yatiwe nuru, macho yetu ya ndani yatiwe nuru, tupate kuyaona, tupate kuyaona tunapokuja kwa Bwana, tunapotumika katika nyumba yako, tunapoomba katika nyumba yako, utufunulie Bwana, ukawafunulie watumishi wako popote walipo, wanapotutazama popote walipo, hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka, hilo giza linaondoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatamka ulinzi kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze.
Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea tu kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Endelea tu kumwambia Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kila fikra za kipepo ambazo zimechukua nafasi ndani yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, riabashakatabaya santa, katika jina la Yesu Kristo, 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 tunaangusha fikra, tunaangusha ngome za mawazo ndani yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Zile fikra za kipepo ya kwamba hatutafanikiwa, katika jina la Yesu, Rabashakataya, katika jina la Yesu. Endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila ngome za mawazo ndani yetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, anguka sasa kwa jina la Yesu. Tunateka nyara kila fikra katika jina la Yesu zisizoambatana na neno la Bwana, zisizoambatana na mafanikio ya Bwana katika jina la Yesu. Tunaziteka nyara sasa katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kila aina ya fikra mbaya katika jina la Yesu Kristo, ngome za mawazo, ngome za mawazo, every imagination katika jina la Yesu, every imagination katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anguka ndani yetu, anguka kwenye fikra zetu. Leo hii tutamfurahia Bwana, tutamfurahia Bwana, tutamfurahia Bwana, tutamfurahia Bwana, tutamfurahia Bwana katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rabasaka rababashata. Endelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea kumng'ang'ania Bwana. Sakarababashaya rabasekeria rabashata karababashata kariarabaseke rikarababashata. Tutamfurahia Bwana, tutamfurahia Bwana. Karaboseke riabashata. Neno lako Yesu linasema, heri mtu yule umchaguaye na kumkaribisha nyumbani mwako, apate kushibishwa na vinono vya nyumbani mwako katika jina la Yesu. Yesu tumekuja, Yesu tumekuja, Yesu tumekuja, tushibishwe na vinono vya nyumbani mwako. Yesu tumekuja, tushibishwe na vinono, na vinono, na vinono, na vinono, na vinono. Yesu tumekuja jioni ya leo. Sakarabo sekeriaraba sakashata rakaseke rikashata rakasikeriarabashata. Mwambie tu Yesu, leo nimekuja nyumbani mwako, nishibishwe, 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 nishibishwe. Yesu nishibishwe, Yesu nishibishwe.
Na wema wako.
Salabaseke rikarababashanta riakasikeriarabashaya rakarababashata. Tazama yule mama ambaye amekata tamaa, tazama na yule baba ambaye amekata tamaa, furaha yake imeondoka. Yesu rejeshe furaha. Sakaradeseke rikakoshata yaradus.
Kusiria bandara bakurisika kantiria bababa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kufuta kila maneno, endelea kufuta kila mawazo. Usinyamaza, usinyamaza, endelea kuomba kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, tunafuta kila maneno, kila maneno tulionenewa na wachawi na waganga na washirikina. Tunafuta, tunafuta, tunafuta maneno ya mizimu, tunafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tunakuamini Bwana, tunakutegemea peke yako Bwana, peke yako Bwana. Tunahitaji furaha yako, tunahitaji furaha yako, tunahitaji nguvu yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunahitaji furaha yako, tunahitaji nguvu yako, furaha yako Bwana ikatamalaki ndani yetu, ikatamalaki ndani yetu. Furaha yako Bwana ya mafanikio yetu, tukayaone leo, tukaone leo mafanikio kwa upande wa fedha, mafanikio kwa uchumi, tukaone leo, tukayaone leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Furaha yako Bwana ikatamalaki ndani yetu katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na chochote kilichoondoa furaha yetu tunakifuta, tunakifuta, tunafuta chochote kilichoondoa furaha, tunafuta katika ulimwengu wa roho, tunafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Madai yoyote yanayotuondolea furaha tunayafuta leo, tunayafuta leo, tunafuta leo. Futa, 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 futa kila madai ya adui, futa kila madai ya adui, futa, futa kwa jina la Yesu. Tunafuta madai ya adui katika uchumi wetu, tunafuta katika fedha zetu, tunafuta kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunakuamini Bwana, tunakuamini Bwana kwamba wewe unaweza, wewe unatosha. Tunakutegemea wewe uliye baba yetu, uliye Mungu wetu, uliye mfalme wetu, kwamba Bwana unafanya katika jina la Yesu.
Kama unaweza kusimama, simama. Kuna ombi muhimu ambalo tunaenda kufanya. Bwana ametupaka mafuta ili kuwafungua waliofungwa, alafu anasema wapewe vazi la sifa badala ya roho nzito. Mbele za Bwana wewe unang'ara, wewe ni nuru, wewe ni wa kutamanika, lakini yamkini wamekuvisha picha isiyo ya kwako, hata watu wakakukataa. Wamekuvisha picha isiyo ya kwako, wamekupa vazi lisilo la kwako. Acha leo upewe vazi la sifa badala ya roho nzito. Hilo vazi limekufanya ukanyong'onyea, limekufanya ukawa na mzigo ndani kana kwamba hauna furaha, ukawa na mzigo kana kwamba umebeba kitu kizito. Saa imefika, Bwana anakusaidia. Saa imefika, tegemea utii wa Yesu pale msalabani, tegemea damu ya Yesu inaondoa uhalali wa hilo vazi. Tunaenda kuondoa hilo vazi la giza waliloweka kwenye biashara, waliloweka kwenye ofisi, ili ukataliwe na watu walipokupandikiza kinyume na Yesu alivyokuweka. Yesu amekukusudia ung'are, lakini wao wakakufunika, wakakuwekea vazi baya la kukataliwa, wakati una uzuri wa Bwana aliyokuumba nao katika Kristo Yesu. Acha Roho wa Bwana akusaidia, acha damu ya Yesu kusaidia. Nyosha mikono yako, nyosha mikono yako, sema: Baba, katika jina la Yesu ninaomba rehema na msamaha juu ya roho nzito. Napokea vazi la sifa, kila vazi waliloliweka kwenye biashara yangu, kwenye kazi za mikono yangu, linaloondoa kibali, ninalivua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninafuta huo uhalali kuanzia leo, naanza kuangaza, ninasimama kwa kuwa nuru yangu imenijia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nakubali hiyo damu ipate kunisaidia. Uweza wako unijilie sasa, ukanijaze na furaha yako. Nyosha mikono yako. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, inapita na kubatilisha kila vazi asilokupa Bwana, kila picha isiyotoka kwa Bwana, kila picha isiyotoka kwa Bwana kwenye uchumi wako, kwenye maisha yako. Irikiribo sikiribo, damu ya Yesu, enda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Ninareba, ninareba, ninareba. Moja, mbili, tatu. Fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Vua hilo vazi, vua hilo vazi, vua hilo vazi. Kuna kitu kinaendelea, kuna kitu kinaendelea. Nguvu za giza, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Hilo vazi la mamba, hilo vazi la mamba, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Yesu linatoka. Bwana ametupaka mafuta, Bwana ametupaka mafuta. Ninakufungua, ninakufungua. Vazi la mamba, toka, achia, toka, achia, linaondoka, linaondoka. Fire of the Holy Ghost. Endelea kuomba, kuna deliverance inatembea, unafunguliwa kwa jina la Yesu. Roho ya uzito, roho ya uzito, roho ya uzito, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu. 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 Navunja, nareba, navunja, nareba, navunja, nareba kila mahali walipokuvisha, kila mahali ukakataliwa badala ya kukubaliwa, kila vazi linalozuia kibali, linalozuia kibali, Toka Rebeka, toka Rebeka, toka Rebeka, toka Rebeka, toka Rebeka, kwa jina la Yesu. Nuru ya Kristo, nuru ya Kristo, nuru ya Kristo iangaza, nuru ya Kristo iangaza kwenye maisha yako, kwenye uchumi wako, ukang'are kama Bwana alivyokuita, kama Bwana alivyokuita, kama Bwana alivyokuita. Furaha ya Bwana iwe pamoja nawe, furaha ya Bwana iwe pamoja nawe, furaha ya Bwana iwe pamoja nawe. Mizimu inaachilia jina lako, jina lako, jina walilokupa, walilokupa, tunalibatilisha, tunalibatilisha kwa jina la Yesu. Tunafuta mashambulizi kupitia jina la biashara yako, kupitia jina walilokupa, tunabatilisha, tunabatilisha. Yes Lord, yes Lord, tunabatilisha, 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 tunabatilisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hayo mashambulizi leo mwisho, hayo mashambulizi leo mwisho, unafunguliwa, unawekwa huru, unafunguliwa, unawekwa huru, unafunguliwa, unawekwa huru, unafunguliwa, unawekwa huru. Toka kwenye hicho kifungo, toka kwenye hicho kifungo, toka kwenye hicho kifungo. Ng'ang'ana mpaka umetoka, ng'ang'ana mpaka umetoka, ng'ang'ana mpaka umetoka kwa jina la Yesu. Kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka. Alivyopanda yule adui, kila panda asilolipanda Baba tunaling'oa, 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 linang'oka, linang'oka, linang'oka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vifunga vinalegezwa, vifunga vinaondoka kwa mafuta, kwa mafuta, kwa mafuta, kwa mafuta, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Endelea kuomba, kuna vitu vinafanyika, kuna vitu vinafanyika, kuna miujiza inafanyika mpaka kwenye redio, kuna miujiza inafanyika, kuna moto unawaka, nguvu za giza zinaachilia watu, zinaachilia watu, zinaachilia watu, miujiza, uponyaji wa kila aina unatokea, unatokea. Hilo jina walilokupa kwamba ni mgonjwa tunalifuta. Wewe ni mzima kwa kuwa Yesu alipigwa, wewe ni mzima kwa kuwa Yesu alipigwa. Tunafuta hilo jina, tunafuta hilo jina, tunafuta hilo jina la kwamba wewe ni mgonjwa, wewe ni mzima kwa jina la Yesu. Endelea kuomba.
Endelea kuomba, usinyamaze, endelea tu kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila vazi la kipepo katika maisha yetu leo hii tunalitoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila vazi la kipepo tunalivua sasa katika jina la Yesu. Yoyote aliyevishwa vazi la kipepo, nguvu za giza, katika jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Haya, napeleka moto, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost, fire of the Holy Ghost. Napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto. Inateketeza hilo vazi, inateketeza hilo vazi, inateketeza hilo vazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Walete huku mbele. Anayezidiwa mlete huku mbele. Kuna nguvu zinapita.
Haya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kantiri bosarabako.
Endelea tu kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Lile vazi la kipepo linaondoka, lile vazi la kipepo tunalivua sasa. Karaba shekeria sekeria rababa shata. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kifungo, kila kifungo, kila kifungo kilichoshikilia nafsi yako, haya sasa napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto, napeleka moto kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka kila nguvu za giza, toka, achia, toka, achia nafsi yake sasa. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Maandiko yanasema Kuna mafuta ya furaha ambayo Mungu anaweza akatupaka kuliko wenzetu. Acha mafuta ya Bwana yaje juu yetu, mafuta ya furaha. Inua tu mikono yako juu kwa Bwana.
Furaha ya Bwana inaenda juu yako sasa.
Makome melos karobobosha.
Pokea hiyo furaha ya Bwana.
Mafuta ya furaha, mafuta ya furaha, upako wa furaha, upako wa furaha, upako wa furaha, upako wa furaha.
Yes, Lord. Impart thy people with the joy of thy presence. With the joy of thy presence.
Anza kumwambia Bwana, anza kusema mbele za Bwana, mwambie Mungu, nipake, nipake mafuta, nipake mafuta, mafuta ya furaha, mafuta ya furaha ndio, mafuta ya furaha ndio, mafuta ya furaha ndio, mafuta ya furaha ndio.
With the joy of thy presence. With the joy of thy presence.
Sakokoko zekekekeriarababashata, mafuta ya furaha, mafuta ya furaha, mafuta ya furaha, mafuta ya furaha yanaweza kukupandisha tena.
Touch.
Mafuta ya furaha unapokea, ndio Roho Mtakatifu anakupaka mafuta ya furaha, utakuwa na furaha yote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio unapokea, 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 unapokea hayo mafuta, mafuta ya furaha unapokea, ndio unapokea, ndio unapokea, ndio unapokea, ndio unapokea, ndio. Kazakarababashata, kuna mafuta ya furaha Bwana anayamimina hapa.
Sioni kama
Aya sikiriabashata rakasikarababashata. Anza kumwambia Bwana, nipake mafuta, nipake mafuta, nipake mafuta, nipake mafuta. Yesu tupake, Yesu tupake kwa Roho yako Mtakatifu.
Mwite, mwite, mwite huyo mama. Naona wengi hawaelewi. Yako mafuta ya furaha ambayo yatakupa kufurahi. Ukipata hayo mafuta ndani yako kunakuwa na tabasamu, roho ya uzito inaondoka. Angalia sasa huyu mama anavyopokea hayo mafuta, na wewe upokea hayo mafuta, na wewe upokea hayo mafuta, mafuta ya furaha, mafuta ya furaha. Touch,
Yes. Yes.
touch.
Yes. Saidia watu.
Yes, Lord.
Kuna mafuta yanapita hapa.
Yes, Lord.
Mafuta ya Roho Mtakatifu.
Dararete, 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 dararete.
Endelea kuomba. Endelea kuomba, usinyamaze.
Receive, dararete, receive, dararete.
Yeah.
Touch.
Ndio.
Pokea kwa imani, mshukuru Mungu, shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu.
Yes. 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 Yes, Lord.
Bwana Bwana, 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 Bwana.
Mafuta ya furaha. Kalebo sikine maso. Yesu, asante kwa mafuta haya. Tutafurahi kila wakati. Tutafurahi e Bwana. Tutafurahi e Bwana.
Touch.
Kuna watu wanapakwa mafuta hapa. Kuna watu wanapakwa mafuta, mafuta ya furaha. Zakikikome na sikiriaba.
Receive,
Zekekeria na baba shata. Rakisikiri na baba shata.
receive, receive, receive.
Unapokea kwa imani.
Touch.
Unapokea kwa imani hayo mafuta. Unapokea kwa imani.
Touch.
Sikilia mashaya.
Oh, the anointing.
Yesu. Yesu.
Touch.
Yesu.
Ba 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 ba. Ba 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 ba. Ba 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 ba. That anointing, that anointing, that anointing of the Holy Ghost.
Yes.
Yes, Lord. Uelewi, shukuru Mungu aliye hai.
Oh.
Ona dada anafurahi.
The oil of joy.
Sekaraba.
The oil of joy.
Furaha ya Bwana ni nguvu yetu. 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 Furaha ya Bwana ni nguvu yetu.
Nabosi kine ma.
Furaha ya Bwana ni nguvu yetu.
Libosi kindarabo.
Yes, Lord.
Yeah.
Receive that anointing, the joy of the Lord.
Oh. Yeah. Lako.
Touch.
Melosa. Mekota.
Yes, Lord.
Oh.
Waliofungwa moyo, Bwana wahudumia, Bwana wahudumia, Bwana wahudumia.
Yeah. Yes.
Tumwabudu Mungu. The oil of joy.
Nijaze Roho Mtakatifu,
Inua tu mikono yako juu kwa Bwana.
niweke karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu
Ya kutama.
Oh, nijaze,
Takatifu.
niweke karibu, karibu nawe, nirejeshe
Nirejeshe.
furaha ya wokovu. E Baba, Baba, nafsi yangu yakutamani.
Mwabudu Mungu.
Jehova, nijaze Roho Mtakatifu, na uniweke karibu nawe, karibu nawe, nirejeshe furaha ya wokovu. Oh Baba, nafsi yangu, moyo wangu wakutamani. Jehova, unijaze Roho Mtakatifu, tena uniweke karibu na wewe, karibu, nirejeshe
Rejeshe.
furaha.
Baba, nafsi ya kutama.
Nafsi yangu ya kutamani.
Shangilia Mungu aliye hai. Haleluya. Tulia upokee baraka za Bwana. Na mmoja amekimbia huko, ndugu mnaweza kumsaidia kama ana shida.
Pokee baraka. Wale mliokaa tafadhali mkiweza simameni. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ni katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.